Kwa mipira yetu ya bongo bongo na mikataba yetu, kashakaa kwa muda wa kutosha, katumikia vema msimu uliopita. Ukisema utaje moja standout performers wa Yanga msimu uliopita, Lamine utamtaja. Na msimu huu so far pia bado kaanza vizuri vile vile.
Ndio.
Na ukiangalia kariba yake ya uongozi, no doubt. Hata kazi, hata kocha mwingine yote akija, akiambiwa bwana kapteni wetu ni huyu hapa. Kwanza lazima, sijui kama atapinga kwa ajili ya nini, sielewi. Kwa sababu kingine pia urahisi wa mawasiliano. Lamine lugha ipo. Whoever atakayekuja pia hata urahisi wa mawasiliano baina ya technical bench na yeye mwenyewe kama captain upo, kama leader wa timu upo. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa 100% bila kujali ni nani alimteua Lamine kuwa captain wa Yanga, naamini kuna 70% ya mashabiki wa Yanga wamepokea kwa usahihi kabisa swala la unahodha wa Lamine Moro. Yeah.
Sasa huyu Besti Mbwa ameniandikia hapa, anasema kaka Kitenge, hakuna cheo ambacho kimekosa heshima kama hiki cheo cha ukapteni.
Ndio.
Akiheshimiki hata kidogo, haswa hivi vilabu vya Tanzania. Utakuta captain leo huyu, kesho yule. Kweli?
Yeah, nadhani hapo ndio tutarudi katika ile point ya baada ya kuondoka kwa Papi ikawa ni Juma Abdul.
Papi alikaa kwa muda gani unahodha? Mna kumbukumbu alikaa muda mrefu kidogo?
Sio sana kwa sababu Papi alichukua kitambaa kutoka kwa Ajibu baada ya
Sio sana. Kutoka Ajibu
Yeah.
Ajibu kuhama.
kuama,
Kwa ndo kikaenda kwa Papi.
Kwa hiyo tuseme kama kakaa nao msimu mmoja na nusu.
Kwa hiyo Papi naye msimu mmoja kama na nusu.
Msimu mmoja, ndio.
Kwa hiyo hajakaa sana. Nafikiri Best Mbwa anachokiongea zaidi ni kwamba shida ni kwamba wachezaji hawadumu katika klabu moja muda mrefu.
Yeah.
Yaani hiyo ndio shida. Kwa hiyo lazima kitambaa kitahamahama. Tofauti labda kama ilivyokuwa kwa Boko sasa hivi huu msimu wake anaelekea sijui ngapi Simba watatu sijui nini.
Watatu, watatu, watatu.
Kwa hiyo kama utakaa muda mrefu, si obvious kitambaa kitadumu sana mkononi mwako, lakini kama unahama wachezaji wanahama, maana yake hata kitambaa kitakuwa kwa mfano angalia Yanga.
Ni
Of course baada ya Zahera kutoa kitambaa kutoka kwa Yondani kupeleka kwa Ajibu. Ajibu hajakata misimu miwili kahamia Simba. Kitambaa inabidi apewe mwingine kwa sababu kishaondoka kapteni. Kwa kapewa Papi.
Papi.
Papi hajakata misimu miwili kaondoka.
Kaondoka.
Kwa kitambaa lazima kitaondoka. Tunavyosema Lamine amesaini mkataba mpya. Kuna garanti gani kama msimu huu akikiwasha alafu itakuja timu kutoka South Africa imeweka dau nono?
Anaweza kabaki.
Maana anaweza akaondoka. Kwa akiondoka lazima itachaguliwa mtu mwingine.
Na Jamangile hapo nikiongezea pia, Ramadhani hapa amezungumza kitu kimoja kikubwa sana, nimemuelewa. Mwalimu inawezekana akaja naye akaja na matakwa yake, kwa sababu Mwinyi Zahera yeye alimpoka kitambaa Kevin Yondan, akampa Ajibu, akaja kocha mwingine sijui ndio akampatia Kabamba Shishim.
Ni baada ya Ajibu kuondoka.
Baada ya Ajibu kuondoka, Kabamba Shishim alikuwa anasaidiwa na Juma Abdul. Juma Abdul ameondoka hivi sasa, wamekuja Juma Mwambusi, Kaseke alikaa kwa muda mfupi, Haruna Niyonzima naye pia hivyo anakuja hivi sasa.
Yeah.
Uongozi umeamua kumpa Lamine Moro. Kaza pia inawezekana akaja akiwasoma wale wachezaji ile ndio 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 ndio
Lakini swali ambalo hata Ramadhani Kibuga amejiuliza, kulikuwa na uharaka gani? Kwa sababu kama mna mipango mnaenda kumpata kocha, mna uharaka gani wa kumpata nahodha sasa?
Lakini
Yani
Maulidi, unajua hata makocha nao pia ni binadamu, hawafanyi kazi kwa miemko. Akienda uwanja wa mazoezi, kwanza akishaona huyu nahodha, maana yake amepata respect kutoka kwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kocha utaconsider kwamba ina maana wachezaji wenzake wamekubaliana huyu mwanaume kuwa nahodha, sababu labda atafika pale anaona hakuna malalamiko ya huyu mwamba kuwa nahodha, then ataangalia performance level za hao wachezaji, ataangalia kwamba yeye mwenyewe yule Lamine anajiconduct vipi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Akiridhika, siamini kama anaweza akasema tu bwana mimi nimekuja, mimi nataka nahodha wangu. No, tumeona duniani kote, mfano rais tu kwa mfano, Real Madrid wamepita makocha wangapi?
Wengi.
Bado kitambaa kinabaki kwa Sergio Ramos.
ndio.
Kwa hiyo au ana Chelsea tangu ameondoka JT yuko sijui Conte sijui nani, kitambaa unakiona kiko kwa Cesar Azpi.
JT. Azpilicueta.
Kwa hiyo na makocha wengine wanafanyaga diplomasia. Nafikiri msimu uliopita baada ya kuondoka Vini Kompany, Pep Guardiola aliwaambia wachezaji, nyie wenyewe mtakaa mtaamua nahodha wenu ni nani.
Mtaamua.
Kwa mimi sitochagua, nyie ndo mtaamua nahodha ni nani. Kwa hiyo kile kitambaa cha unahodha nafikiri kocha, unless akija kocha mpya alafu amuone yule Lamine abehave yuko tofauti na anachokitaka, anaweza akatoa okay, start, nataka mtu mwingine avae.
Ndo anaweza aka question.
Na ndio hapo hapo hoja ni yeye Lamine Moro, thamani aliyopewa anaitunza vipi?
Basi
Thamani aliyopewa anaitunza vipi?
Mimi point yangu, unajua kitu ambacho
hoja ndio hiyo.
Hoja ndio hiyo.
hatujakijua Maulid ni namna gani imetumika kumteua captain ndani ya Yanga.
Ndio, ndio.
Usikute wachezaji nao walipewa hiyo fursa ya kuchagua kapteni. Sisi tumetangaziwa, hatujaelewa mchakato uliotumika.
Na walipaswa waseme.
Umeelewa?
Yaani unajua katika no, unapokuja mbele ya presi unawaambia jamani, huyu ni nahodha ambaye ametokana na wachezaji wenyewe.
Sio unajua Maulidi
Unajua kuna vitu vingine nafikiri Ramadhani atatusaidia kwa sababu yeye ni afisa habari.
Afisa habari ndio.
Kuna vitu vingine kwenye klabu sio kila kitu ukiweke hadharani.
uta disclose. Yeah.
Ukikiweka hadharani unaweza ukafungua mjadala ambao kuna mlango utaufungua afu utakuwa mgumu kweli kuufunga.
Yeah.
Kwa sababu watu wataanza, ukishawapa zile vigezo, bwana ameteuliwa kwa sababu ya 1 2 3 au wenzake wamefanya hivi.
Utaanza mlinganisho.
Unatujua Watanzania tulivyo. Mbona hata yule mchezaji mwingine anacho hiki kigezo? Mbona na huyu ana hiki? Kwa nini mtaanza sasa kutumia muda mrefu sana kwenye kitambaa cha unahodha, kitu ambacho kwangu mimi nakiona ni very minor.
Kila mmoja atamtafuta mwenzake mwenye kigezo kujustify.
Yaani kwenye ujenzi wa timu mkianza kutuama tu pale pale kwenye kitambaa cha unahodha, na wakati sasa hivi Yanga wana kitu kikubwa kweli kweli cha kusovu. Moja, cha kuleta mwalimu; mbili, kufanya timu icheze aina ya football ambayo wenyewe wanalipenda, jumlisha na matokeo, maana matokeo mazuri.
Wanalipenda.
Kwa sasa hivi wanahitaji aina ya football iwe nzuri, alafu pia na kupatikana kocha.
Wanataka
Kwa hiyo hiki ya kitambaa cha unahodha wakisema waki disclose kiwe nje kila mtu akione na wametumia kigezo gani na mchakato umekuwa vipi. Watanzania sisi bwana hatuna baya bwana.
Mimi nadhani
Sawa sawa.
Mimi nasema tathmini yangu pale pale kwamba kuleta nahodha mpya wakati ambapo timu inakwenda kumpata kocha mpya ni kwamba kuna kitu ambacho katikati
Ndio.
Yeah.
hapa kama uongozi, lakini wanahisi kwamba pengine ni kwa faida ya klabu.
Yeah.
Lakini sio hali ya kawaida, sio hali ya kawaida.
Yeah.
Sio hali ya kawaida.
Lakini katika hili swala la kitambaa ni kwamba kuna vigezo vingi, huwezi maana kila kuna vigezo vya umri, kuna vigezo kwamba amechezea muda mrefu katika klabu.
Yeah.
Kuna amekuja Thiago Silva kutoka Paris Saint-Germain, mechi ya kwanza tu maana yake
Yeah. Kapewa kitambaa.
na West Brom
amepewa kitambaa.
We.
Mechi ya kwanza lakini sio kwamba hata ni kweli amedumu muda mrefu katika Paris Saint-Germain, lakini sio kwamba ni mzuri sana, kwa sababu moja mwa mambo ambayo amelaumiwa sana ni kwamba hana uwezo mkubwa wa ukakamavu wakati mambo ni magumu, analia hata wakati wa penalty, umeona.
seniority,
Kwa hiyo
Maana nahodha unatakiwa uwe mkakamavu eh. Wewe ndio unaongoza wenzio.
Na kupewa kitambaa kwa mfano kama hiyo ya Thiago siku ya kwanza, hata Lampard anaweza akaona nani mwenye kichwa kilichotulia, kwa sababu cha kwanza ambacho kocha aliweza labda kuanalyze Frank, ameona kwamba safu yangu ya ulinzi tangu msimu uliopita na mwanzoni mwa msimu huu imekuwa ina sheki sana, ina matatizo. Hakuna mtu ambaye anawashika wenzake mwilini na kuambia sasa hivi tunafanya hivi, sasa hivi tunazuia hivi, ambaye anawaongoza wenzake. Kwa akaona kwa mechi hii ambayo ya kwanza ya Thiago, huyu mtu ameshakuwepo, amefanya, ameshuhudia kila kitu katika medani ya soka na ana kichwa chenye kutulia, atawaongoza wa vijana wengine wote nyuma. Nampa kitambaa afu namwambia Thiago, kwa sababu naamini Frenkie hata kuwa amemwambia Thiago nenda kawaongoze, yani anajua kabisa Thiago nini kinachotakiwa kufanyika. Kwa ndo maana hiyo moja hata ya sifa. Na oda anaweza akashangaa yuko ndani ya dakika 10 tu katika klabu, ana muda wa dakika 10 tu katika klabu na akapewa bado kitambaa. Ni kama vile United walivyofanya kati ya David De Gea, Paul Pogba, sijui akina Martial, akina Rashford, wengine wote, nani ana muda mrefu klabuni na Maguire? Maguire tu kaja ndani tu ya nusu saa ndani ya United, lakini akapewa kitambaa cha unahodha kwa sababu kocha anaamini labda ana leadership quality, ni mtu ambaye ni vocal, labda anaweza akapata respect kutoka kwa wenzake, kwa mpe kile kitambaa cha unahodha. Kwa hiyo naamini ni kitu ambacho Watanzania na mashabiki especially wa Yanga wakitaka kuufungua mlango wa majadiliano, kwa nini imekuwa huyu na huyo, watatuama hapa, alafu yale mambo ya msingi yatapotea.
Na niongezee kidogo hapo.
Sawa.
Unajua katika mahojiano hayo Kawambo kuna swala amemuuliza Bumbuli kwamba je, kocha akija itakuwaje akitaka kubadilisha kapteni? Kitu ambacho Bumbuli amejibu ni kwamba watampa uwanja mpana mwalimu pengine kueleza sababu zake.
unajua
Kueleza sababu mwalimu kwamba kwa nini unamtoa huyu anakuja huyu.
Mkai, kuna vitu
Sasa kitendo tena cha kuanza kumpa mwalimu eti ya kwa nini unamtoa huyu, hiyo naona kidogo
vingine hatupaswi kuvi-entertain.
na.
Hatupaswi kabisa kuvi-entertain, ni vitu vidogo sana.
Ndio.
Coach huwezi ukatoka ulikokuja afu useme bana mimi nataka kubadilisha captain. Captain it's a minor thing. Minor thing.
Yule aliyekuwepo ana perform. Yani unataka uchange kitu gani sana kwenye club? Tunataka kuona impact yako wewe nje ya uwanja. Ukianza kutuambia nataka nibadilishe na captain nifanye nini? Ni sasa na wewe Maulid utoke huko siku uje useme hapa siwezi kuhost hii Sports Arena hapa mpaka mnibadilishie kikiti. Ah, come on.
Kweli kitu kidogo.
Kuna vitu vingine ni very minor, hamwezi kusema ni minor.
Sasa huo mfano huo na huu hapa ni vitu viwili tofauti.
No, yani kwa hali halisi jamani.
No. Kwa sababu
Kwa hali halisi.
Ndio.
Hawa makocha bwana ni very professional.
Yes, sahihi. Ndio.
Makocha wanajua wanachokifanya. Yani hawezi ndani ya klabu akawa tu dakika 10 afa akisema naomba yule unibadilishie kwa nahodha, amemjulia wapi, amemfahamia wapi. Kwa hiyo ukiona anambadilisha nahodha, maana yake inaweza hata akawa ndani ya klabu yuko ana miezi mitatu, kashasoma tabia za wachezaji.
kuna sababu ya msingi. Pengine hata msimu kashakaa.
Kashaona kabisa huyu labda yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo hawezi tu leo kamwaga wino papa, kesho yuko mazoezini afa akasema huyu sitaki awe nahodha, ataka huyu. Hawezi, trust me, hawezi akafanya hivyo.
Yaani yeye mwenyewe kwanza ataonekana ni alichokifuata ni kutaka kuteua kapteni au kufanya timu icheze vizuri.
Sawa bwana.
Hicho.
Na wakati hayo sasa yanaendelea, leo Ijumaa, nahodha wa timu ya taifa ya Burundi.
Da.